Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za vifo vya watoto watano ambavyo vimetokana na kula chakula ambacho kinasadikiwa kuwa kilikuwa na sumu. Kama ambavyo viongozi wengine wamekwisha eleza na sitarudia, taarifa hizi zimetushtua sana, lakini kwa dhamana tulionayo, kazi yetu kubwa moja ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa kina, na kuna wataalamu wanakuja kutoka nje ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa swala hili, wataalamu wa mabingwa sana wa masuala haya kuja kusaidia swala zima la uchunguzi. Na tunaomba wananchi wawe na subra, wawe wavumilivu na watulivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi makubwa, na baada ya kukamilisha uchunguzi tutatoa taarifa. Lakini kwa sasa ni waombe wananchi kuchukua tahadhari kubwa, haswa katika mboga za majani wanazochuma, wawe na hakika nazo, lakini pia wasichume mboga katika mashamba ambayo yamepuliziwa dawa au kuwekewa mbolea. Hayo yote yanaweza kuwa sehemu ya changamoto kwa afya za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wanapochuma mboga wawe na hakika kwamba mashamba wanayochuma mboga hayajawekwa dawa wala hayajawekwa mbolea katika hizo siku za karibuni. Lakini pia wasichume aina za mboga ambazo hawana hakika nazo, kwa sababu yako majani pia yanasadikiwa kuwa ni sumu kali. Sasa na sisi wamama huwa tuna utaratibu wa kuchanganya changanya majani na kutengeneza mboga ya majani. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo. Kwa upande wetu serikali, pamoja na kusikitishwa sana na tukio hili, lakini tutashiriki mazishi haya kwa namna zote mbili. Tunasema kwa hali na mali. Kwa hiyo tumeshachonga majeneza matano na yako tayari yatapelekwa kijijini jioni hii kwa ajili ya mazishi ya watoto. Tumeelekeza makaburi yaanze kuchimbwa, lakini pamoja na majeneza hayo tutatoa chakula, tutatoa mchele kilo 100, unga kilo 100, maharage kilo 100, ndoo ya mafuta, sukari kilo 50, pamoja na ubani kidogo kwa ajili ya kusaidia familia iliyofiwa. Lakini pamoja na hayo, sisi wenyewe wote kwa umoja wetu kesho tutashiriki hayo mazishi kijijini Nyakanazi ili kuwapa faraja wafiwa, kwa sababu msiba huu ni wetu sote. Niwaombe wanafamilia, niwape pole sana, nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapa pole sana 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 familia, lakini kuwapa pole sana wanakijiji wote. Msiba huu ni mkubwa sana, lakini tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na tunaamini kama binadamu kila nafsi itayaonja mauti, ingawa watoto wetu wameondoka mapema sana, haikutarajiwa. Niwaombe wazazi wenzangu, tujitahidi kuwa makini sana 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 kujua chakula kilichopikwa kwa ajili ya familia zetu, kwa sababu janga kama hili lililotokea ni kubwa mno, na kwa kweli haliwezi kuzibika. Kumbukumbu zake zitabaki katika maisha ya familia siku zote.